Break the ground for the railway from Kisumu to Malaba, the SGR, the modern railway, is part of the rationalization. Hilo jambo la Kiingereza rationalization linamaanisha kuweka vitu. This railway is part of the rationalization of our transport system, especially on the Uganda side, which is irrational here. Hello? I was saying that the railway is part of transport system, especially on the Uganda side, which is irrational and wasteful. Why? Because the items being transported are concentrated on the road: cargo, heavy cargo, petroleum products are all on the road. Sasa hivi usafiri kwa barabara ni mchanga za Uganda tunasema akatogo. Akatogo means kuchanganya maharagwe na ndizi. So the transport now is akatogo on the roads. Our plan is to transfer. Hii ndiyo maana ya hii mradi. Mizigo yote mizito sana toka kwa barabara kwenda kwa gari moshi, ndiyo maana yake. Then transfer all the petroleum products to the pipeline. Aha. Gari za mafuta kuwa kwa barabara, ajali. So heavy cargo kwenda kwa gari moshi, mafuta kwenda kwa pipeline. The railway can combine also water transport. Now, this now leaves the roads for passengers and light cargo. Uharibifu na gharama kali kwa usafirishaji mizigo mizito kwenda kwa gari moshi, kwa pipeline. Hiyo inamaanisha nini? Kwa barabara tumeacha wasafiri, watu pamoja na mizigo maridadi maridadi. In transporting heavy cargo to the pipeline and the railway, we are not aiming at just convenience and crowding the roads by all the items, but we are also of the economies. Kwa sababu bidhaa tunalima shambani.
tunatengeneza viwandani, lazima hivi bidhaa mtu mwingine anunue. Sasa bidhaa zetu vitakosa soko. Hakuna mtu anaweza kununua kitu cha bei ya juu, kumbe Mchina anafanya kile kitu kwa bei ya chini. So it is suicide. Tunakuwa tunajiua sisi wenyewe, hatuwezi kushindana kwenye soko za ulimwengu. For Africa to survive, we have bidhaa zetu kutoka viwandani, kutoka shambani, lazima viwe kwenye hali nzuri, lakini vile vile kwenye gharama, kwenye low prices, gharama ya chini. According to our experience, raw materials, manufactured goods, and agriculture, transport, energy like electricity, and cost of money. Kule kwetu tumechambua, tunaona kwamba vitu ambavyo vinapandisha gharama za vitu, umeme na mikopo kwenye bank. Kama unataka uchumi wako uendelee, gharama ya usafiri iwe ya chini, gharama ya umeme iwe ya chini. Umeme kwa night clubs, sijali kama uko juu. If the high price kwa kiwanda, lazima uwe chini. So these are the three cost pushers which I have seen myself. The cost of transport, the cost of electricity, and the cost of money borrowed in banks. That's why Africa has been import oriented. If you go to goods, how will you manage? Lakini ukienda Uchina na kuleta nywele za watu ambao walikufa zamani kwa gari kali, you will pay back the loan from the bank. But the manufacturer will not manage. So, of the liberation movement. If Africa does not address this, we shall be outpriced and our goods will not be competitive even within Africa. Even within Africa. This is now where the railway transport Water transport, the pipeline of petroleum products, and government-owned banks come in. That's why in Uganda, we privatized some banks, but we kept Uganda Development Bank under the government, the Housing Bank, Post Bank, and some other banks. Because we want banks which are not looking for high profits. We want banks which are looking for cost recovery and a modest profit, but mainly service delivery. President Ruto was talking about. Banks, if they are government owned, will not be looking for high profits. They will be looking at costs, cost recovery, and moderate profits. They will give us what we need, low cost of money and low cost of electricity. The private sector can come in, but the government needs to agree with them about the prices that they charge. Our experience is that in these three crucial areas, especially the railway and we kept our banks, government banks, to fund manufacturing. So if you want to go to commercial bank, wakuibie huko kwenda, you have no problem. But for manufacturing, for the railway, we had part of the problem of the meter gauge railway, that railway, the one of Naivasha, Molo, Eldoret. We had tried to privatize it. And that's how it got into problems. The private people were looking for high profits. That's how they got into all these problems. We have now taken it back. Private sector can come in in the electricity, but we must agree beforehand about the prices. What prices are you going to charge per kilowatt hour? For the two, the railway and the electricity. Other things, I don't mind. Road transport, if the garage, but for the railway and electricity, they are the bone marrow of the economy. What do you call bone marrow in Swahili? Mti wa mgongo. Waswahili hawana maneno ya kutosha. Nitawaletea maneno ya kule bara. Kwa Luganda tunasema musomyo, na kwa Kinyankole tunasema omushokoro. Bone marrow. The bone marrow of the economy is electricity and transport, especially rail transport. So therefore, I'm very happy to be here to take part in Mombasa to Nairobi, from Nairobi to Naivasha, now from Naivasha to here, and now from here to Malaba. We are going to push our part. We are already pushing our part from Malaba to Kampala, from Kampala to Kasese, Kasese to Mpondwe, link railway from Tororo to Gulu to Nimule to Juba, and also on the line from Bihanga to Kigali, on the other, a branch.
So you people who have come here, every one of you should take a picture of yourself here, because you are now part of history. Future generations will, when Africa was waking up. Unajua shida ya Afrika ni kulala. Mambo inakwenda mbele ambao umelala. Lakini sasa mnaona tunaamka polepole. Kwa hiyo kulala kwa lugha wanasemaje? Nino? Kwa lugha kulala wanasemaje? Nino. Kwa Acholi tunasema nino. Okay, hiyo hiyo. Kwa hiyo namshukuru Rais Ruto kwa kazi nzuri hii amefanya kutualika hapa, ndugu yangu marehemu Raila Odinga. Na marehemu walishughulika sana na Rais Uhuru, wote wametoa mchango kwa kusukuma project hii. So I congratulate His Excellency Ruto and the people of Kenya, and I am really happy, very happy with you. Thank you so much.
Wapi makofi ya mzee Yoweri Kaguta Museveni? Mheshimiwa Rais, let's take our seats briefly. Sisi kama Wakenya tunakushukuru sana. Vile umesema jambo hili la reli, Standard Gauge Railway, ilianza pale nyuma kati yako wewe na Rais Mwai Kibaki wa Kenya. Rais tuliyoanzisha hata ikakuja mpaka Nairobi, ikatoka Nairobi tukasongesha tena ikafika mpaka pale Narok, na juzi sasa tulianzisha kutoka Narok ifike hapa iende Malaba, na tunakushukuru sana mzee ya kwamba hiyo reli kama ingeishia pale Malaba haingekuwa ya maana zaidi. Kwako wewe kuunganisha sasa kutoka pale Malaba iende Kampala, this great transport corridor. Na tunasema asante sana kwa sababu wakati uliniuliza kuhusu mambo ya pipeline na ulikuwa umeniuliza ya kwamba serikali ya Uganda ingependa kununua 50% ya hiyo pipeline. Nilikuuliza kwa heshima tuanze kidogo kidogo. Sasa Uganda iko na asilimia 21, 21% of our pipeline. I know you had requested us that you wanted to buy
a bigger stake in that pipe product being transported
by Kenya Pipeline actually is destined for me that we do it in stages.